Asante Diva, mimi naitwa Dr. Sizia na natokea Muhimbili.
Mm.
Ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini vile vile nimejikita sana katika suala zima la kutoa ushauri na hasa katika mambo ya mahusiano kwa vijana ambayo tunaita sex medicine.
Mm. Mm.
Vile vile napatikana Instagram kama @voh_updates. Hiyo ni peji yangu ambayo inaitwa voh_updates.
Mm.
Pale mara nyingi nakuwa na posti vitu mbalimbali vya kiafya, lakini vile vile huwa inanifanya kuwa karibu na baadhi ya vijana kuweza kuwashauri katika mambo mbalimbali ya maisha, kimahusiano, lakini vile vile ya kimagonjwa.
Mm.
Kuna tafiti ilifanyika kipindi cha nyuma kidogo ambayo ilikuwa inasema kwamba kikawaida binadamu inabidi aweze kufusha mara 14 mpaka mara 23. Yaani binadamu kwa siku anafusha mara 14 mpaka mara 23.
Mm.
Naposema kufusha namaanisha ile kujamba, tuseme kwa lugha ya kawaida kwamba kujamba mara 14 mpaka mara 23 kwa siku.
Mm. Mm.
Sasa kuna wengine wanakuwa wanajificha, anaona aibu kufanya kitendo hicho mbele ya mtu ambaye wake wa karibu, aidha mpenzi wake ama ndugu zake ama wazazi wake. Na vitu hivi vimeenda mbali zaidi. Kwa mfano kwa wazazi, ukifusha mbele ya wazazi wakati tuko wadogo ulikuwa unachapwa sana, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba sio heshima, ulikuwa unapigwa sana.
Mm.
Lakini ile ni nadharia ambayo imejengeka katika vichwa vya wazazi wetu, lakini vile vile imejengeka katika vichwa vya baadhi ya watu kwamba kufusha ni aibu, kufusha ni kosa, kujamba ni kosa.
Mm.
Na ndio maana watu wanakuwa wanajibana kufanya kile kitendo. Lakini wewe nikujuze Diva hichi kitu kwamba kufusha ni swala la kibiolojia kabisa, ni swala la kawaida kabisa.
Mm. Mm.
Kama unavyovuta pumzi na kutoa, vivyo hivyo kufusha ni kitu cha kawaida, kwa sababu tunapokuwa tunaishi katika maisha yetu ya kawaida tunapitia vitu vingi sana.
Mm.
Unapokuwa unakula, labda unakula unaongea, kuna hewa inaingia tumboni, labda unakula vyakula vya gesi, kwa mfano maharage, mikate, maandazi yenye hamira yale, vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vina gesi, soda hizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo gesi inakuwepo tumboni. Kwa njia pekee ya kuweza kuitoa gesi hii ni kupitia kufusha. Sasa basi, ama kujamba ambao wanasema kwa lugha ya Kiswahili hivyo.
Mm.
Sasa basi, inategemeana na aina ya gesi inayotoka, kwa sababu asilimia kubwa baada ya ile gesi kuingia tumboni na kukaa huwa inachanganyikana na gesi aina ya salfa. Ikichanganyikana na gesi aina ya salfa pale unapokuwa unafusha au unajamba, ndio maana inatoka harufu. Kwa hiyo watu wengi wanaona ni kitu kibaya, lakini ni swala la kibiolojia. Ni vyema unapokuwa unahisi tumbo labda limejaa gesi, uende sehemu pembeni basi ili kusudi kuweza kutoa hiyo gesi, kwa sababu kwa baadaye ikikaa muda mrefu inaweza ikakuletea madhara.
Mm.
Lovey dovey.